Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ama tusiendelee? Wapi bendera ya Yesu?
Wenyeji wa kijiji cha Emuramia-Kisoko, eneobunge la Nambale, kauntiya Busia, wameachwa vinywa wazi baada ya vifaa vya ushirikina ikiwemo nyoka kunaswa kwa maboma kadhaa eneo hilo.
Mimi nimekuwa juzi on Sunday kwa kanisa, nikaona mtu wa familia hii akakuja kwa kanisa akisema kwamba kuna mambo ambayo sio kawaida katika hii familia, na wamezika vivo wakifatana wakifatana, yaani baada ya siku 3, baada ya wiki 2 watu wanakufa. Lakini wakati nimefika kwa hii boma nimeona kuna uchawi mkubwa sana, na kuna uchawi ambao unatendeka wa kisiri, wa kichini chini.
Vifaa hivyo vikiwemo nguo za ndani, pembe ya mnyama aina ya mbogo au nyati na nyoka vilifukuliwa kwa mto vikiwa ndani ya chungu cha midomo mitatu, huku vingine vikitolewa kwa nyumba za watu vikidaiwa kutumika kutekeleza uchawi.
Toa mtungi wa midomo tatu, na hiyo imekuwa na vitu vya watu sana. Tukatoa pembe kubwa sana, kuna pembe ambayo imekuwa na nikashindwa kwamba hii pembe hata mimi sijaiona katika ulimwengu huu, na nimeitoa chini ya mto katikati ya mawe.
Kuna wamama hapa na wazee ambao wamefunga vitu vya ushirikina ambao wanamaliza watu kwa hii area. Watoto hawaendi shuleni, watu wanapagaa na mapepo, hawawezi kufanya kazi yao jinsi ipasavyo.
Na sisi hatutapigana na yeye katika ngumi. Wacha Mungu mwenyewe afanye nini? Apigane na yeye. Tumepata picha za watu, kuna nguo za ndani za watu ambazo zimepatikana, mpaka hata vitu ya kujisukua nguo, tukapata brashi za meno. Ilikuwa inaashiria kwamba vifo kwa hii boma, watu wanakufa. Mimi nawahakikishia kwamba uchawi utaisha.
Shughuli hiyo iliendeshwa na mhubiri mmoja kutoka Matungu, kaunti ya Kakamega, Stephen Wanyonyi Orata, baada ya kuitwa na familia moja kijijini humo ambao wamekuwa wakipitia hali ngumu ya kimaisha ikiwemo vifo vya mara kwa mara.
Ni karibu mwezi moja imepita ndio tumesika huyu dada yangu, shemeji yangu. Hii wiki Saturday ndio tumesika ndugu yangu sasa. Sisi ndio kutoka Nairobi tukamleta hapa nyumbani tukamsika. Na alitoka tu kwa ghorofa akaanguka chini. Ndio sababu tumemuita huyu akuja tuangalie kwa hii boma vile tumekaa.
Hapa ilikuwa lawama, kuliana kila mara, fulani ndiye ameua, fulani ndiye ameua. Sasa wakati alituambia anatuletea pasta, tukashukuru, tukasema akuje ili amani ipatikane, tujue ni nani anafanya hizi vitu ama zinatoka wapi. Na hizi nyungu na pembe zimetoka kule penye tunachota maji Mungu huko mtoni.
Wenyeji wamepongeza operesheni hiyo wakielezea jinsi wamehangaishwa na visa vya ushirikina ambao umekithiri eneo hilo na kulemaza shughuli za kimaendeleo.
Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kutuletea mtumishi wake. Manake tumepata majina ya watu katika hizi viungu, tumepata mapicha, which means tulikuwa tumegrandiwa kabisa na tumefungwa tusisonge mbele.
Na wachawi tafadhali, muache hiyo, muingie kanisa, tufanyie pamoja, tuache lawama.
Onyo kwa wachawi ni kwamba tumeingia kwa kufunga. Kuanzia leo tunaingia katika mfungo. Yes. Lazima tumalizane na nyinyi kulingana na maandiko.
Watu wa Mungu, nataka kuambia kwamba uchawi hauwezi ukapeleka mahali watu, maana familia ambayo inakuwa na uchawi haiwezi kasonga mahali. Kunakuwa na umaskini, watoto hawawezi wakasoma, ya kwamba hauwezi ukafanya kazi.
Kiongozi wa kijiji hicho Albert Butolo ameungana na mhubiri huyo kuomba usalama wa kutosha kuwezesha operesheni hiyo ya siku 7 ambao unalenga kunasa vifaa vya ushirikina na kuangamiza wachawi.
Ningeomba tu hata mbele ya serikali itupe nafasi hii kazi tuifanye kama watu ambao tunataka kusaidia wananchi wa hii area na watoto wadogo ambao wanadhulumiwa na hii mambo ya ushirikina.
Ninaomba kwamba serikali ingekuwa mzuri, ingeniangalia yako kidogo ya kwamba niwe huru wa kufanya kazi kwa kila nyumba. Wanaokataa tuisiingie, serikali inakuwa tunalazimisha tuingie ndio tujue ni nini ambacho wameweka.
Ni kisa ambacho kimewaacha wenyeji wa Emuramia vinywa wazi. Patrick Okumu nikiripotia Emuria FM TV kutoka Emuramia, eneobunge la Nambale, kaunti ya Busia.